Wanavaa Inter Milan, wanavaa Juve. Katika bara la Afrika nao wanavaa Simba Sports Club. Mwaka jana nimefanya research, jezi za Simba katika bara la Afrika, klabu moja tu ndio ilijaribu kufuata nyendo za Simba, Al Ahly kutoka Misri. Lakini jezi zinazovaliwa mwaka huu, haya maneno ya ekeni nyinyi waandishi wa habari mje kuniuliza, ndani ya bara la Afrika kitambaa kwa ubora wake wanakuja kuvaa Simba Sports tu kwenye bara la Afrika. Nimefanya research, kitambaa kinachokuja Ulaya jezi klabu mbili tu.
Simba,
Klabu mbili bara zima la Ulaya haina kitambaa ambacho jezi zetu mwaka huu zilizotengenezewa. Liverpool, Barcelona.
Ujero.
Kwa research yako hiyo.
Niwaombe wana Simba, wakati wa kutengeneza kibubu umefika. Tengeneza kibubu chako cha mbao, weka kamdomo juu. Wazee wenzangu wa miaka 80 wanajua ninachozungumza. Ukipata 1000, 2000, weka kwenye kibubu. Weka dhamira katika moyo wako kwamba hii ninachoweka itimie 40,000, itimie 45,000 ili nikanunue jezi original za Simba nikatambe nazo Simba Day.
Mnaisubiri kwa hamu kiasi gani siku ya wanasimba?
Ubora wa usajili wa mwaka huu wa Simba, ubora wa kikosi cha Simba, tunapokwenda Simba Day, mwana Simba ukakosa kuvaa jezi original, mimi naamini utakuwa hujaitendea haki Simba. Juzi kwenye paredi tumeona basi mbili,
Ndio. Eliza.
Irizar na Irizar nyingine, lakini Irizar moja ni ya Simba yenyewe ambayo Jayrutty aliweka ahadi atawapa nani? Wana Simba. Lakini kwa nini aliweka ahadi na amekwenda kutekeleza? Maana yake tumempa support, ametekeleza ahadi alifanyaje? Aliyoweka. Ili atekeleze za nani ahadi zilizobaki, maana yake lazima tumpe nini? Support. Kumpa support Jayrutty si kuzungumzia tu kwenye vyombo vya habari, ni kwenda kununua bidhaa ambazo anafanyaje? Anazozitengeneza. Juzi nilikuwa zangu Morogoro katika tamasha bomba, tamasha kubwa la Wape. Jana wakati narejea, mwanangu anapenda Simba kama mimi babake. Baada ya kunisalimia, nilikuwa nimevaa jezi yangu ile nyeupe ya Jayrutty. Akaniuliza swali, baba, nani kama Jayrutty? Nikamwambia hakuna kama. Kwa hiyo mimi naamini mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa sawa sawa.
Mikoi umezungumza.
Lakini waandishi wa habari, wacheni niseme katika hili. Wana Simba tuna kumbukumbu nzuri, tuna kumbukumbu mbaya. Huwa sipendi kuizungumza katika vyombo vya habari kwa sababu na kwenda kutonesha mioyo na maumivu na machungu kwa wana Simba, lakini napaswa niyazungumze kwa sababu na msingi wa kuzungumza hayo ambayo nataka kufanyaje kuyazungumza. Kila mwana Simba arejee kumbukumbu miaka 5 kwenye ligi NBC, kwenye mashindano yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Simba tukufanya vizuri. Katika rekodi mbaya toka Simba itengenezwe ni miaka 5 iliyopita, ndio mwaka ambao tulipoteza dhidi ya watani wetu, tunakwenda kufungwa goli 5 katika uwanja Benjamin Mkapa. Miaka 5 iliyopita tumenyanyasika na watani, tumefungwa zaidi ya mara 6 mfululizo, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka ya nyuma. Bado tuna makovu, tuna makovu. Kwa nini nasema tuna makovu? Kwa sababu ukiwa na kovu, ukipita kwenye mtu ukijigusa, maana yake linatoka kwenye kovu linarejea kwenye nini? Kwenye kidonda. Kidonda kikikija, maana yake inakuja nini? Maumivu kwenye moyo. Wako watu wanatengeneza kampeni waturudishe kwenye maumivu kwenye moyo. Wapo.
Kina nani hao Mikoi? Jaribu kuwaweka bayana.
Kampeni zipi?
Leo hii wallahi namwambia Mwenyezi Mungu, waliyesababisha sisi kufanya vibaya miaka 5 iliyopita leo ndio wanapita mitaani kutengeneza kampeni kutaka kurudi kwenye madaraka. Hili halitakubalika. Hili sitaliacha salama mpaka Mungu anachukua pumzi yangu ya mwisho katika hii dunia.
Siku unamaanisha viongozi wa Simba?
Watu waliopewa nafasi Watu waliokuwa wanajitia kipaumbele kwenye Simba, watu waliosababisha tukose ubingwa miaka 5, watu waliosababisha tufungwe na Yanga mara 6, leo wanapita mitaani wanaandikisha wanachama Simba ili mradi waende kufanya vurugu ndani ya Simba. Hili halitakubalika.
Nazungumzia miaka 5 ya kina Try.
Leo hii timu imesimama. Leo hii timu imesimama. Leo hii wallahi nimesikia kauli za kutoka kwa watani wetu. Wanasema tunamshukuru Azam kutufunga Mwanza, kutokwenda kukutana na Simba ile. Yaani kumbe ile hali kuna wana Simba ndani ya Simba wanaumia. Yawezekana wana Simba hao wanaofanya kampeni wao ndio wanatengeneza mazingira sisi kufungwa na Yanga mara kwa mara. Wakome. Mwamba nilikuwa safarini nimerudi. Mguu kwa mguu, unyayo kwa unyayo, ili kuhakikisha Simba iwe salama chini ya mikononi ya mwekezaji Mohamed Dewji, mzabuni wa jezi Jayrutty. Ama kweli nimeamini ile misemo inayosemwa kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Umeanza kwa
Sizungumzi kwa bahati mbaya, sizungumzi kwa kukosea, nimekusudia kuyazungumza haya. Ninayo majina yao na wajua, na wakati sahihi, wakati wa Mungu nitawataja. Kisugu mmoja. Siwezi kushirikiana na watu ambao kwenda kuwaumiza watu zaidi ya milioni 1.
Wewe na maana walikuwa wanakushirikisha au?
Hawa si ndio walikuwa kwenye vyumba hawa? Hawa si tunafungwa tano, wana selfie, wanacheka majumbani kwao, wanakwenda kula changu, watu wanakufa, si ndio hawa? Leo mnataka kurudi? Ebo. Ndio. Hata hiyo Yanga yenyewe ni taasisi, sio taasisi. Imechagua kwenda watu kufanya nao kazi. Na ndio maana ninachojua ndani ya taasisi ya Yanga kuna mainfluencer wa Yanga wameajiriwa, lakini wengine hawajafanyaje? Hawajaajiriwa. Kwa hiyo Wape Tabasamu ni taasisi na utaratibu wake. Kuna watu wanataka kulazimisha kuonekana taasisi ya Wape Tabasamu ni taasisi ya Yanga, sio kweli. Kwanza niwape siri, taasisi yote inahitaji kuwa na watu waaminifu. My friends wa Yanga baadhi yao sio waaminifu. Mwaka jana kwenye bonanza lao waliiba. Nani anakataa? Mwandishi wa habari, nitoe ushahidi.
Mimi napinga hilo. Mimi napinga.
Waliiba kamera. Mimi najua wallahi waliiba. Na ndio maana Yanga mwaka huu wamebadilisha utaratibu, hata mafluencer ushahidi upo. Ulikuwa uruhusiwi kuingia katika jengo la Yanga mpaka uwe na beji. Kweli sio kweli? Nyinyi waandishi wa habari semeni Kisugu muongo. Mtacheka sana, alafu mtajiuliza mimi napata wapi? Kwa hiyo taasisi inahitaji kufanya kazi na watu waaminifu. Hakuna taasisi inaweza kufanya kazi na mtu ambaye si nini? Si mwaminifu. Kwa hiyo taasisi ya Wape Tabasamu ni mbingu na ardhi na nini? Juzi mmeona jambo limekwenda vizuri Morogoro. Akina mama zaidi ya 200 wamefikiwa, wamepewa majiko. Unapokwenda kutoa majiko zaidi ya 200 kwenye mkoa, nini umefanya? Kwenye nchi nini umefanya? Maana yake kwanza umekwenda kupeleka msingi wa kina mama, lakini pili umekwenda kuhifadhi mazingira ya mkoa, kwa sababu kama walikuwa wanatumia mkaa, mkaa hutumiki tena, kwa maana miti haifanyaje? Haikatwi. Tuwapongeze wale vijana. Lakini kabla ya wao tumekwenda shule mbili, vijana wale wamekwenda kutoa madawati 100. Alafu wewe unasema eti mimi kwa sababu navaa nguo ya njano mimi Yanga kwa nini sikuitwa? Jitazame hata familia yako inavyokaa vikao, unaitwa?
Ni kwema kama unapiga domo. Kwenye vikao vya familia
Unaitwa? Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu, niwapongeze taasisi ya Wape Tabasamu, waendelee na msimamo wao, na niwaambie watani wenzangu, taasisi ile haifungamani na klabu yoyote kwenye nchi hii.